Karibuni katika banda la Mamlaka ya Viwanja vya Ndege. Kwa majina anaitwa Mhandisi Alexander Kalumbete. Tunadili na viwanja vya ndege kwa maana ya uboreshaji, uendeshaji na vitu kama hivyo. Viwanja vya ndege Tanzania kwa mpaka sasa hivi tuna idadi ya viwanja 58 ambavyo vina operate, ambavyo kwavyo serikali imetupa dhamana ya kuvisimamia, na viwanja hivi ni vya Tanzania bara. Tukiunganisha na maonesho haya ya utalii wa ndani, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege katika takwimu inaonyesha kwamba ni zaidi ya 60% watalii wanapitia viwanja vyetu vya ndege. Kwa maana hiyo sasa viwanja vya ndege vina nafasi kubwa ya kutangaza utalii wa ndani na hata wa nje kupitia viwanja vyetu vya ndege. Hivyo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ni muhimu katika utalii wa ndani na hata wa nje. Tukianza kuongelea zaidi nini tunafanya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kama nilivyoanza kusema ni kwamba tunasimamia na kuendeleza viwanja vya ndege. Na hata saa hizi kuna miradi kadhaa inaendelea ambayo mingi kwa ukubwa wake inasimamiwa na wakala wa TANROADS, lakini sisi tunafanya uendelezaji wa miundombinu hiyo ambayo baada ya kujengwa, lakini pia tunaangalia usalama katika viwanja vya ndege. Kwa hiyo swala la usalama na swala la utalii ni vitu viwili vinavyoenda sambamba, lakini pia katika uchumi wa nchi viwanja vya ndege vinahusika sana kwa sababu tunapokea tonnage za mizigo mingi kutoka nchi za nje kupitia viwanja vya ndege. Tunapokea abiria na wasafiri wengi kutoka kupitia viwanja vya ndege. Hivyo navyo tunaweza tukapata fedha za kigeni kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege. Kwa hiyo tunawakaribisha ndani ya viwanja vya ndege. Kuna fursa kadhaa ambazo zinaweza kuitangaza Tanzania. Sio zinaweza, huwa zinaitangaza Tanzania. Kwa hiyo kwa maonyesho haya nafikiri tuko hapa ili Watanzania kwanza watambue Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunafanya kitu gani, lakini pia na kujua huduma zetu ni zipi hasa. Lakini baada ya kujua hizo huduma zetu, usalama wa nchi pia, kwa sababu hilo ni geti la nchi, usalama wa nchi ukoje pia. Kwa hiyo maanake tunahakikishieni usalama wa abiria katika viwanja vya ndege umeboreshwa sana, kwa sababu tuna miundombinu ya kisasa kabisa ambayo inaangalia habari za usalama. Madawa ya kulevya yanaangaliwa kwa sababu tuna idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo kwa ajili ya ukaguzi wa watu pia hata mizigo. Kwa hiyo madawa ya kulevya na vinginevyo yamedhibitiwa kwa sababu ya mifumo ya kisasa kabisa ambayo ipo kwenye viwanja vya ndege. Kwa ufupi tu ni kwamba Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ina viwanja 58, lakini katika 58, 16 ni viwanja ambavyo vimejengwa kwa mfumo kwa tabaka la lami. Vingine viko kwa matabaka ya udongo na tabaka la majani. Kwa hiyo viwanja hivyo vikubwa ya Tanzania zinavitumia kwa sababu tunaona kabisa kabisa Mheshimiwa Rais jitihada alizofanya za kufufua shirika la ndege la taifa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na sisi wajibu wetu ni kuangalia miundombinu ya viwanja vya ndege ili shirika la ndege na ndege zetu waweze kufanya biashara na kutoa huduma katika ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya uboreshaji, Watanzania watambue viwanja vya ndege ni vitu gani na tunafanya kitu gani. Lakini cha msingi sana ni hiyo kwamba katika uchumi wa nchi Mamlaka ya Viwanja vya Ndege inachangia kwa ajili ya kupata fedha za kigeni, lakini pia kwa sababu kama ni geti la nchi, abiria, wasafiri wa Tanzania na wasio wa Tanzania wanatumia. Kwa hiyo tuwakaribishe tu kwa sababu hapo kuna fursa mbalimbali. Tunawakaribisha wawekezaji mbalimbali kwa sababu humo sasa tunakwenda kwenye fezi nyingine, tuna jengo la tatu karibu litafunguliwa. Kwa hiyo maana yake wadau wote wakaribie. Tukitangaza vitu vyetu vya kitalii katika kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere, kwa mfano hapo viwanja vya Julius Nyerere, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeitangaza biashara yako duniani na itasikika na itafikika kirahisi. Kwa hiyo kuna opportunity kadhaa ambazo zinapatikana na ni nyingi za kibiashara. Karibuni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia Na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
00099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.